Mambo vipi mtazamaji wa KGT Digital, natumaini uko poa, ndio maana unatazama video hii. Nikukumbushe kusubscribe, kushare na kucomment pia ili tuwe wanafamilia na tuijenge KGT Digital. Mimi naitwa Eric Graphics. Sasa leo nimekuletea story ambayo kwa sasa ina kiki huko mitandaoni, na hii ni bifu ambayo kwa sasa hivi kama tunaona inaendelea, inapotea, inaendelea, na ni kati ya Alikiba na Diamond, ambayo kuna kipindi watu wanasema hawana beef, kuna kipindi watu wanasema wana beef, lakini juzi kati baada ya Alikiba kufunguka mazito kwenye ngoma yake ya Mediocre, ndio basi watu wakaanza kuona kama hichi kitu kiko kama serious hivi, lakini Diamond kwa muda wote huu amekuwa kimya, hakujibu wala hakuonyesha kama ile kitu kwa njia moja au nyingine imemgusa, lakini mafans, yani mashabiki ndio walikuwa wana react na wengine walikuwa wakidai pia Diamondplatnumz ajibu, lakini wengine walikuwa wakisema kwamba asimjibu King Kiba kwa sababu ni kama kumpatia pumzi na ngoma yake iende ya Mediocre. Lakini ngoma ya Mediocre pia tunaona imefanya vizuri na watu wengi tulitamani diamondplatnumz pia ajibu, kwa sababu unapokuwa umetupiwa dongo na wewe ukitupia dongo kama inanoga hivi, game inachangamka kwa njia moja au nyingine, na ndio hicho ambacho tunahitaji, game iwe na competition upande huu na upande huu, lakini sio competition mbaya. Unajua mnapokuwa na competition mbaya hiyo ndio hatari, lakini mnapokuwa na competition ya kimziki, huyu anatupia huyu na huyu anatupia huyu, inakuwa vizuri. Na Mediocre ilipotoka ile ngoma, watu wengi walisema kwamba Alikiba amemdiss mule Diamondplatnumz, na hata kuna mistari wewe mwenyewe pia ukisikiza ile ngoma nadhani unaweza kuwa unaelewa ni nini ambacho Alikiba alikuwa akimaanisha. Lakini pia wengine wakasema mule mule Kondeboy naye amehusika, yani Harmonize ambaye naye pia alikuwa ni mmoja wa wasanii wa WCB kipindi cha nyuma. Kwa sasa yupo Konde Gang Worldwide ambayo sasa hivi ni record label yake ambayo yeye mwenyewe anajisimamia na pia anasimamia wasanii. Kupitia YouTube channel ya Diamondplatnumz ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Haunisumbui, na hiyo ngoma ni audio, hajaachia video, lakini ukisikiza ngoma hiyo nadhani unaweza ukaielewa. Hii ngoma naye amerudisha dongo kwa njia moja au nyingine, na kama ukipata muda ingia YouTube ukaisearch hiyo ngoma Diamondplatnumz Haunisumbui, ni official audio, mpaka sasa hivi haijatoka video. Hiyo ngoma kwa njia moja au nyingine inaonekana imerudisha DC la Mediocre, kwa maana kwamba ingawa Alikiba amezungumza mambo mengi kwenye ile ngoma, lakini yeye Diamondplatnumz anaona hayo maneno hayamsumbui. Na kwa upande mwingine Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram mpaka sasa hivi hajaposti huo wimbo, lakini kupitia lebo yake ya WCB Wasafi ambayo yeye ni CEO, wenyewe wameposti wimbo huo na kuandika birthday gift to fans, tunasherehekea birthday ya Lion, akaweka emoji ya Simba, akammention pa Diamondplatnumz na kaujumbe kwa yule ex wako anayejifanya yeye ni keki. Wimbo huu umeproduziwa na Liza Kraski na Diamond pia amejitahidi kwenye uandishi. Ukisikia kwenye hiyo ngoma nadhani unaweza ukaona kwamba hii ngoma kweli, kama zikitoka ngoma za namna hii, huyu akajibu na akajibu, nadhani italeta mchangamko katika game letu la Bongo Flava. Bana, mimi naitwa Eric Graphics, nikukumbushe kusubscribe, comment na kushare pia.